Wanaongelea hii akili unde au akili mnemba. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba mazingira ya leo inawezekana kesho yasiwe rafiki sababu ya mabadiliko ya teknolojia mara kwa mara. Ndio maana pia tukaomba kuwa na mrejesho wa mara kwa mara na sisi kuwa sehemu ya mambo kama haya, kusudi tunajifunza kama serikali yale ambayo yanatakiwa kuboreshwa, tunakuwa na uwezo wa kurudi kuangalia miongozo yetu na kuyaboresha kulingana na mazingira hayo yanabadilika mara kwa mara. Kwa hilo ndo msingi. Na pia nimeomba kwamba wadau wengine, kama leo tuko hapa na Sahara Ventures kufanya hili tukio la Sahara Sparks, pia wadau wengine pia tushirikiane, kwa sababu wote lengo letu ni moja, kumhudumia mwananchi. Ndio maana serikali kwa mazingira wezesha hayo kusudi tuweze kumhudumia mwananchi kirahisi. Sasa Sahara Ventures leo kafanya hapa, kwa vijana wanapata fursa, kwa kesho akija mtu mwingine tena tutashirikiana tena kusudi tuendelee kuwasaidia hawa, kuwahudumia hawa wananchi, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa la serikali.
Ukitizama leo kila kitu ambacho tunakigusa kwa namna moja au nyingine kinaguswa na teknolojia. Teknolojia imekuwa ikitransform maisha ya watu, ikitengeneza fursa mbalimbali. Kuna vijana wameajiriwa kwenye mitandao ya kijamii kama social media managers, wengine wanafanya shughuli mbalimbali za freelancing kwenye mitandao, kuna wengine wanafanya biashara za mitandao e-commerce, kuna wengine wanaendesha magari haya ya Uber na Bolt kwa kupitia teknolojia. Kwa hiyo teknolojia imekuja kutransform karibia sekta zote na inatengeneza mamilioni ya ajira kwa vijana wa Kitanzania. Sasa ni kwa namna gani tutaweza kuongeza hizo ajira na kufungua fursa zaidi? Ndio maana sisi tunafanya huu mjadala. Huu mjadala tumekuwa tukiufanya, huu ni mwaka wa 9 sasa, tangia mwaka 2016, na kila mwaka tumekuwa tukionyesha bunifu mbalimbali pamoja na kazi ambazo vijana wanazifanya kwenye teknolojia.
Shule yetu ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa mfumo kwa ajili ya usimamizi wa mashule. Mfumo wetu hasa unarahisisha mawasiliano katika shule husika na mzazi ili kuweza kupata zile information, kupata mawasiliano ambapo inakuwa ni papo kwa papo kuhusiana na maendeleo ya mwanafunzi akiwepo shuleni. Faida kutumia mfumo, cha kwanza tunarahisisha mawasiliano, cha pili tunamfanya mzazi aweze kufuatilia mwenendo wa mwanafunzi akiwepo shuleni na pia kurahisisha ufanyaji kazi wa walimu wakiwepo mashuleni.
Ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Kilimanjaro Planetarium. Hii ni program ambayo inatumia elimu ya anga kuvutia wanafunzi kupenda masomo ya sayansi. Ndani pale ni jumba maalum, wanaingia ndani na kujihisi wanasafiri kwenda angani na wenyewe kupenda sayansi. Inatengeneza urahisi wa kujifunza masomo ya sayansi, wanaangalia jua, nyota, wanaangalia mwezi na vitu mbalimbali vya kianga ambavyo ni vigumu kuvisoma katika vitabu vya kawaida.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.